Kutana na Deo na Neema, wateja wa huduma ya mkopo wa nyumba kutoka benki ya Stanbic. Safari yao na Stanbic ilianza mnamo mwaka 2017 wakati wakijaribu kujenga nyumba ya ndoto yao kwa karibu miaka 2 kabla ya kupata mkopo na Stanbic.
Tulipoanza kujenga kwanza, tulizungumza na familia na marafiki kupendekeza mafundi wazuri wa lile eneo, na tukapata mapendekezo mengi tu. Hii ilitufurahisha, maana angalau walipendekeza na watu ambao tunawaamini. Hatukujua kwamba huo ndio ulikuwa mwanzo wa safari yetu moja ngumu sana ya ujenzi.
Mafundi wakawa wanatupatia bei za ajabu, mara viwango havieleweki, lakini wakati huo tuliamini kuwa wao ndio wataalamu. Kwa hiyo hatukuuliza maswali mengi, ila sasa mbaya zaidi tulikuwa hatuelewi vifaa tunavyoendelea kuvinunua vinatumika wapi. Tuliambiwa tu vimetumika, lakini hatuelewi ni wapi haswa, maana maendeleo hayaonekani.
Baada kama mwaka hivi wa kuachana na kabisa na mambo ya ujenzi, na rafiki yetu mmoja wa siku nyingi sana tulikuwa hatujawasiliana naye kwa kipindi kirefu, alitualika kwenye hafla yake. Bwana, nyumba yake ilikuwa kabambe, kuanzia muundo, usanifu, jinsi ilivyokuwa imejengwa. Tukamuuliza rafiki yetu, umewezaje kufanikisha hivi kujenga nyumba nzuri kama vile? Akatuhadithia kwamba walikuwa wamechukua mkopo Stanbic na waliweza kujenga ndani ya kipindi cha miaka 3. Akatueleza jinsi ya mchakato mzima ulivyokuwa rahisi na haukuchukua hata muda mrefu.
Nadhani ni usiku ule ule na sisi tukaamua tutaenda kuomba mkopo kutoka Stanbic. Wala hatukuwaza sana. Tulitumia muda mwingi usiku huo kuwasimulia matatizo tuliyokumbana nayo wakati wa kujenga nyumba yetu. Kitu cha kwanza kabisa wakatuasa kutotumia mafundi tu wasio rasmi, na badala yake tutumie kampuni ya ujenzi. Walitupa hadi mawasiliano wapi pa kwenda, yani hapo ndio mambo yakaanza kunyooka.
Siku chache baada ya hapo, mimi na mke wangu tukaenda Stanbic kuzungumza nao ili tuelewe nini haswa tunahitaji ili kupata mkopo kusaidia kujenga nyumba yetu.
Haikuchukua muda mrefu baada ya kuzungumza nao tukapata hati zote zilizokuwa zinahitajika, na ndani ya wiki 2 tukawa tumeshapata mkopo wa kujenga nyumba yetu.
Mara tu mkopo ulipopatikana, kazi yenyewe ilianza. Tulikuwa na mikutano ya mara kwa mara na kampuni ya ujenzi kuelewa wanavyofanya kazi na kusaini mikataba. Kufanya kazi na makampuni iliturahisishia sana ujenzi, na tulipenda kwamba kila kitu kiko wazi. Ilikuwa rahisi kutambua ni wapi kila senti ilikuwa ikienda.
Ndani ya muda mchache tu kazi ikawa imeanza kwenye kiwanja chetu, na miezi 10 baadaye tunaishi kwenye nyumba ya ndoto yetu. Nadhani kufanya uamuzi wa kupata mkopo kutoka Stanbic ulikuwa uamuzi mzuri sana. Kwa sisi kuwa pamoja na Stanbic katika safari yetu ya ujenzi ilitutuliza sana akili.
Yaani bado sijaamini kama ile ndoto yetu ya maisha yetu ya ndoa imekuwa kweli.
Wow.
Kwa kweli ukiwa na Stanbic ndoto yako inawezekana.